Unavyoona tuko Chamazi hapa na hapa tunaona Niffer ndo anaingia kwenda kusupport. Yeah, kwenda kusupport. So we have Niffer here. Hi Niffer.
Hi, I'm good.
You good? So wewe unaenda kama Team Kiba, hutaki Usamata wakati tulikuwa umevaa jezi ya Samatta.
Yeah, Team Kiba always.
Team Kiba.
Yeah.
Kitu gani unategemea kukiona sana huko ndani? Burudani sana au mpira sana?
Kikubwa nachotegemea kukiona kwanza ni performance nzuri sana kutoka kwa Ali kwa sababu amefanya mazoezi ya kutosha na watu wengi wamemzoea kwenye mziki.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo kwenye sekta nzima ya mpira ameadvance zaidi and I'm very sure watu wengi wakiona ambacho anaenda kukifanya watafurahi.
Kitu kikubwa ambacho Niffer nafahamu kuhusu wewe ni kwamba unapenda mpira na wewe unacheza mpira, sio kuupenda tu. Hujawahi kukaa na kipenzi chako mwenyewe kama anavyokuita ukamshauri kuweka mechi labda ya wanawake pia kwenye hii foundation yao?
Ana mipango mingi sana, ipo kila kitu ni wakati. Ana mipango mingi sana na atakuja kuwaonesha hivyo vitu ambavyo ameviplan kwa sababu ni mtu ambaye ni mtu wa watu na anapenda kukuza vipaji vya watu. Kwenye mziki hawezi kuwafikia watu wengi zaidi, lakini kwenye mpira ni rahisi kwa sababu ana uwezo wa kuwa hata na timu tano, sita na zote akazi sponsor na zikawa ni tofauti tofauti, zikacheza ligi tofauti. Kwa hiyo mipango yake yeye mwenyewe anayo na atasema kwa watu wataiona.
Na wewe mwenyewe ulikuwa una mashindano yako na nini, ALIKIBA naye anayo ya kwake. Hakuna hapo kombi tukaona vipenzi vimeungana kutuletea burudani fulani heavy?
Ndio maana nasema kila kitu ni mipango, ni plan, mtaona. Ya vitu ni vizuri ni vingi sana vinavyokuja, sio tu kwenye mpira.
Inakukata kwa namna yoyote kuona watu wanakujaji wewe kama kile kilichotokea kati ya ALIKIBA na mke wake wewe ni sababu?
Mimi sina, sijui, sitaki kujua chochote kinachowahusu wao.
Oh yeah?
Kina mimi nafuatilia yanayonihusu mimi na yeye basi.
Biashara tu.
Yeah.
Asante sana.